Katika jina la Yesu Kristo na kusalimu mpendwa mtazamaji wa Undugu TV. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kwa kutujalia siku nyingine na kwa kutulinda. Yeye anatupenda. Zaidi ya yote ni mwaminifu katika kila jambo ambalo tukuwa tumetenda, na zaidi ya yote anatupigania, anatuongoza, anatufungulia njia, matumaini tukijenga kwake, anakuwa mwaminifu kwa kutufanyia lolote lile ambalo tunataka katika nafsi yetu. Na kualika katika Manyunyu ya Baraka, mimi ni Brian Nzioki, nikiamini ya kwamba tutabarikiwa kwa neno lake Mwenyezi Mungu ambalo tutafunzwa siku ya leo. Karibu sana, tukaandamane hadi tamati.
Karibu tena mpenzi mtazamaji asubuhi ya leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu amekuwa pamoja nawe na anazidi kukubariki na unazidi kubarikiwa na kipindi hiki chako kipendacho. Kipindi ni Manyunyu ya Baraka kutoka Undugu Runinga. Basi leo ikiwa ni Jumanne, ni tumaini langu kwamba unazidi kufanya fanya wangu na unafanya mambo jinsi ya vile Mungu anavyostahili tutende. Na kabla utoke uende kazini, ningependa kukaribisha kwa mikono miwili ili kwamba tukaweze kuandamana hadi hapo mwisho, ili kwamba tukaweze kwanza kubarikiwa na neno la Mungu. Kabla hatujalipokea neno la Mungu, mpenzi mtazamaji, ningependa tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, twakushukuru, twasema asante ni kwa ajili ya asubuhi ya leo, na ni asante ni kwa ajili ya kutulinda usiku wote. Umekuwa pamoja nasi na ukatuamsha asubuhi ya leo tukaweza kuamka bukurata wa Asiani kwa sababu ya lengo lako. Toa Bwana ukatusaidie na ukatushike mkono na ukatuongoze kwa mambo yote, kwa sababu wewe ni Mungu tulindaye. Bwana uwe pamoja nasi na tuendapo kulipokea neno la Mungu, Bwana ufalme neno lako. Twakuomba Bwana ufalme ukazidi kutusaidia ili kwamba ufalme ukazidi kuwa pamoja nasi na neno lako likaweze kuwa nguzo katika maisha yetu. Na asubuhi ya leo tutakapo na kuelekea mahali petu pa kazi, ukaandamane nasi na tukaweze kuwa na wingi wa rehema, kwa sababu wewe ni Bwana. Uwe pamoja nasi na ukatulinde na ukatuongoze, na neno lako likazidi kuwa ya manufaa ndani ya maisha yetu. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tuomba na kuamini, amina. Basi mpenzi mtazamaji, jina langu ni Stefano Muli Kivuva kutoka ABC Kikambuani Milimani Iveti. Na vile nilivyotangulia kukujulisha kwamba tunazidi kuwa pamoja nawe hii wiki, na ni tumaini langu kwamba Mungu atazidi kukubariki, utazidi kuinuliwa na neno la Mungu. Basi asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kutoka kitabu cha Mithali sura ni ile ya 3 mstari ni wa 27 hadi ule wa 28, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo na Mwokozi wetu. Usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Usimwambie jirani yako, nenda rudi, alafu na kesho nitakupa, nawe unacho kitu kile karibu nawe. Ujumbe wa leo ni kwamba tutendeane wema. Mpenzi mtazamaji, wajua kwamba Mungu alipokuleta katika ulimwengu huu alikuleta ili kwamba ukaweze kusaidia mwenzako. Je, wajua ya kwamba yale mamlaka ambayo umepewa na nguvu zile ambazo umepewa au kupewa bure, kuna jambo fulani Mungu alitaka uitende. Ukiwa katika ile ofisi ambayo unaenda asubuhi ya leo, ukiwa katika kiti chako cha mamlaka, ukiwa katika uwezo fulani ule ambao Mungu amekutunikia, je, ushawasaidia watu ama tu unashughulika na wale wa nyumba yenu? Ushasaidia hata mtu ambao mjui? Kwa sababu mara kwa mara huwa tunapenda sana kuwabariki ama kuwatendea wema wale wetu, wale watu ambao tunawajua, wale marafiki zetu ambao tunawajua. Lakini ningependa asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, nikupatie changamoto na uweze kuelewa ya kwamba Mungu alipokuumba na kukuleta katika ulimwengu huu, alikuleta katika ulimwengu huu ili tuweze kufaana kwa dhiki. Na ndio sababu Mungu akatuweka katika viwango tofauti tofauti. Mwanadamu hawezi kuwa wa kiwango fulani, kiwango sawa. Lazima Mungu atofautishe wanadamu. Kuna wale wanadamu ambao Mungu amewainua kiwango kikubwa, kwa sababu kila mwanadamu anabarikiwa na kiwango chake. Na kunajua kwa nini, mpenzi mtazamaji, Mungu amewatunukia ama ametubariki katika viwango tofauti tofauti, na ametuweka katika viwango vile ili tukaweze kufaana katika maisha, kwa sababu sisi zote tukipewa vitu vyote tukiwa sawa, heshima haitakuwa na hatutaweza kusaidiana. Na ndio unaona katika ulimwengu Mungu ameweka mambo yakiwa tofauti tofauti. Huyu ako katika kiwango kile na ako na baraka zile, na huyu mwingine ako na kiwango hiki na ako na baraka zile, ili kwamba tukaweze kufaana. Nimekosa hii na wewe unacho, na mimi niko na hiki na wewe una kile. Hayo ndio maisha Mungu ambaye alituumba, ametuumba hivyo, na ametuumba tukiwa na viwango fulani fulani. Hata huko mbinguni kunaye Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hii inamaanisha nini kwetu? Viwango, viwango. Hata malaika wako na viwango vyao. Kuna malaika mkuu na wale wengine na wale wengine na wale wengine. Basi neno la Mungu lasema hivi, usiwanyime watu mema yaliyo haki yao. Kuna watu ambao ni wazuri sana katika mambo fulani, lakini utaweza kukuta kwamba hana usaidizi. Na ndio sababu hata unaona wasomi wengi hapa nchini Kenya, mtu huyo amesoma, ako na shahada, lakini hana kazi, hana kitu chochote cha kujivunia. Hata wengine wanahangaika. Hata asubuhi uende ikawa unaamka na unaenda kutafuta, na uko na mabarua yale ambayo yanastahili. Ukiingia katika ofisi unaambiwa rudi kuja kesho, na hakuna usaidizi wowote ule ambao unaupata. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu wanadamu wanajipenda wao wenyewe. Ni kwa sababu hatuelewi ya kwamba Mungu ametuleta katika ulimwengu ili tukaweze kufaana. Iwapo uko na uwezo, mpenzi mtazamaji, kumbuka kusaidia mtu fulani hata kama humjui. Kile ambacho unahitaji kujua ni tabia za huyo mtu. Kama tabia zake ni sawa, usimnyime haki. Hata kama ni jirani na unaona ni wanyonge, wao ni maskini pale, jaribu mpenzi mtazamaji, uinue mmoja, naye Mungu akiwa mbinguni atabarikiwa na hilo, atahisi furaha na atajua ya kwamba kumbe watu ni waliowaumba hapa ulimwenguni, kumbe wanajua jinsi ya kusaidiana. Tufaane kwa dhiki, tufaane kwa shida zetu, na kama uko na uwezo wa kutendea wengine mema, usiwanyime mpenzi mtazamaji, kwa sababu kuna thawabu na kuna lengo lile Mungu ambayo amekuweka katika kiwango kile. Na ndio sababu unaona watu wengine wanapotoka katika maofisi wanaenda kupumzika, miaka yao imewazidi, basi unaona wanaanza kujilaumu, kwa nini sikufanya hili wakati nilikuwa na uwezo? Kwa nini sikumtendea huyu? Na pengine ndio sababu unaona wengine wanapata na chuki wanapoona yule ambaye kumsaidia anainuliwa, kwa sababu naye Mungu halali kwa wanaomcha. Mungu halali kwa sababu ya yule mtu, kwa sababu yako wewe unayemtii, kwa sababu ya wewe unayemuogopa Mungu na unayekaa katika mapenzi yake. Uelewe ya kwamba Mungu hatakukosesha kile kizuri. Watu wanaweza kunyima haki, watu wanaweza kukuona mnyonge, watu wanaweza kufikiria wewe huwezi, lakini kuna yeye Mungu ambaye anakuona ndani yako. Mpenzi mtazamaji, ningependa uelewe kuna watu ambao wako na maarifa mengi, Kasika, lakini kwa sababu ya kufinyiliwa na kudunishwa na wengine wanakupeleka chini badala ya kukuinua. Ndio sababu unaona vipawa vingi vinapotea. Ndio unaona vipawa vingi vimeenda. Na kuna watu ambao wanajua mambo mengi, hata mengine hawasaidii. Ni Mungu pekee ambaye anaweza chunguza moyo na anaweza elewa. Mpenzi mtazamaji, kama uko na uwezo, andiko la Mungu limesema ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda, usimwambie mtu kuja kesho. Wale ambao mnaenda kupisha ama kubisha katika maofisi fulani na utafute kazi, unakuta mtu umeingia ofisi hata shughuliki, anakuambia njoo kesho, hakuna kazi. Jua kwamba huyu ambaye unamnyima anaweza saidia watoto wako kesho. Huyu ambaye unaweza mnyima anaweza inua jamii yote kesho. Ule ambaye unamnyima haki yake anaweza kuwa ndiye atachumbia msichana wako, anaweza kuwa ndiye atachumbia msichana wako. Na ndio sababu twasema hivi, neno la Mungu limetuagiza kama kuna chochote ambacho tunafaa kutenda, ama kama kuna jambo lolote ambalo tunataka kutendea wengine na katika mikono yetu na tuko na uwezo wa kutenda hiyo, basi tusiwanyime. Na ndio sababu hata wengine wanafanyiwa kazi na watu na wanawanyima haki zao. Msichana wa nyuma anakufanyia kazi nzuri, lakini unamnyima mshahara. Wengine wanalipa mshahara duni kwa sababu unasema huyu ni msichana tu, huenda huyu akawa mtu wa maana hiyo kesho. Hii ni changamoto kwetu sisi wa wanadamu. Hii ni changamoto hata kwangu mimi mchungaji, na hii ni changamoto hata kwako wewe unayenitazama. Ujue ya kwamba Mungu alikuumba ili kwamba ukaweze mtendea ama tutendeane wema tukiwa katika ulimwengu huu. Ningependa ujue ya kwamba kama tunao uwezo wa kubariki wengine, tusiwe na kinyongo. Kama uko na uwezo wa kuinua mtu fulani na umepatiwa, Mungu amekutunukia hiyo baraka, hata kama umesikia kuna kibarua mahali, mjulishe, wacha kumnyima, kwa sababu Mungu anajua kwa nini alikuweka katika kiwango kile. Tuinuane wapendwa, tupendane na tujue ya kwamba Mungu yuatutazama na anatujua na anatuelewa. Na ndio sababu nimetangulia kukuambia Mungu alituumba tukiwa katika viwango tofauti tofauti. Mimi niko na baraka zile zangu, wewe uko na zile zako, na tusaidiane na tuinuane. Bwana Yesu na asifiwe. Mpenzi mtazamaji, tukumbuke wema hufuata mtu hata kama amefanya, hata kama ameufanya. Ujue kwamba kile ambacho unatenda leo hii, kesho yake kitakufuata. Jua kwamba kile ambacho unatendea watu, kile ni kizuri, kile ni kibaya, leo ni madharau, leo ni kuwadhalilisha watu wengine, leo ni kuwaona wakiwa wanyonge hawezi. Jua kwamba haya yatakufuata hiyo kesho. Ukiwafanyia wengine mazuri, mpenzi mtazamaji, nayo pia mazuri yatakufuata hiyo kesho. Bwana asifiwe. Na ni ombi langu kila mmoja wetu akaweze kufuatwa na mambo mema. Ni ombi langu kwamba mimi nifuatwe na mazuri. Ni ombi langu kwamba wewe mpenzi mtazamaji ukaweza kufuatwa na yale mema ambayo unatendea wengine. Mungu amekuweka katika kiwango hicho ulicho nacho kwa lengo na kwa kusudi lake kuwainua wengine.
Jua kwamba Mungu amekupatia kile kwako kile ambacho uko nacho, ili kwamba ukaweze kuinua wale ambao ni wanyonge, wale ambao wana chakula, wale ambao wanateseka. Mpenzi mtazamaji, tuinuane na Mungu atatubariki na Mungu atatuongoza ili kwamba tukaweze kufikia malengo yetu. Na pengine huenda kile ambacho umemnyima mwenzako ndicho kimefunga baraka zako. Kile ambacho umemnyima huyu ndio sababu imefunga njia yako ya baraka. Mpenzi mtazamaji, tuinuane na Mungu atazidi kutusaidia na atazidi kutuinua zaidi, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anatupenda. Bwana akubariki, Bwana akuongoze unapotafakari haya, na ujue ya kwamba bado Mungu yuatutazama. Tenda wema, nenda zako. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, tukushukuru. Twasema ni asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako. Twaliinua jina lako ee Bwana. Twakushukuru ni kwa sababu wewe ni Mungu na hakika wastahili. Pokea sifa na utukufu. Na tuendapo Bwana kutafakari haya yote ambayo umetufunza asubuhi ya leo, kwamba tufaane katika dhiki, tufaane katika kutendeana wema. Bwana ukatusaidie ili tukaweze kukuza kile ambacho ni kizuri katika maisha yetu. Bwana ni asante kwa sababu tunajua kwamba tukitenda wema, wema utatufuata. Tukitenda mabaya, mabaya yatatufuata. Bwana mfalme, tusaidie na ukatushike mkono na utufunulie pahali ambapo hatuelewi na hatujui, ili kwamba Bwana tukaweze kuelewa. Saidia mtazamaji na umlinde na umuongoze kwa mambo yote asubuhi ya leo, na endapo kutoka mtangulie na utembee naye na umuongoze kwa mambo yote. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tuomba na kuamini. Amina. Bwana akubariki, Bwana akuongoze. Ni mimi wako Mchungaji Stephen Muli Kivuva kutoka ABC Kikambuani Milimani Iveti, nikikuaga hadi hiyo kesho majaliwa, neno litaendelea. Amina, amina, amina.
Neno lake Mungu limetujia. Naamini ya kwamba kila mmoja nafsi yake imeweza kuridhika jinsi ambavyo neno hilo limeweza kututia nguvu, kutufunza na zaidi ya yote kutuweka katika hali ya kujua huyu Yesu. Mna faida ya kujua Yesu, mna faida ya kuishia Yesu, na zaidi ya yote mna faida ikiwa la kwamba tutaita jina la Yesu. Jina la Yesu ni la ukombozi, linakomboa maisha yetu, na zaidi ya yote tukiweza kumakinika zaidi, Mungu anafungua njia, anatutembelea, na zaidi ya yote anatujengea nafsi zetu katika kumtumaini huyu Yesu. Hadi hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu, kwa heri ya kuonana.